Watu wa jua kali kutengeneza hiyo milango, kutengeneza haya madirisha na kutengeneza ile quarter inaitwa nini? Yes, hiyo maneno mmeweka hapo inaitwa quadrants. Quadrants zote tunahitaji quadrants 120,000 za ndani na za nje. Hizo zote zitatengenezwa tukitumia machine ambazo tumenunua tayari, iko katika TVET zetu, na watu wa jua kali mtashirikiana na TVET zetu ili mkubaliane hiyo biashara itaendeshwa namna gani. Wasee, mmesikia? Mmenielewa? So mimi nataka tukubaliane kwa njia hiyo, na vile vile nimesema ya kwamba mimi nilikuja kuanzisha hii Lang'ata Technical Training College hapa Madaraka, si ni kweli? Na tumekubaliana na mbunge wenu wa sasa ya kwamba hiyo mpango lazima tuikamilishe, na pia tuhakikishe ya kwamba kuna equipment ili vijana wa kutoka hapa Lang'ata na hata wale wa Kibra tuwapange na ujuzi na mambo ya kuelewa ya kwamba hiyo kazi itafanywa kwa njia gani. But meanwhile tumekubaliana na NCA pamoja na NITA ya kwamba watakuja ili kuwapatia certification wale vijana ambao watafanya kazi hapa, mafundi, hata kama wewe huna makaratasi, hiyo makaratasi tutahakikisha ya kwamba umepata. Nyinyi mnanielewa? Tuko na mpango ambayo tunasema inaitwa recognition of prior learning. Kuna watu wengi mafundi hawajaenda shule, lakini wako na skill ya ufundi, si ni kweli? Na tumesema hakuna haja ya kupeleka mtu ambaye anaelewa kazi shuleni tena. Fanyia yeye mtihani, patia yeye karatasi, aendelee na kufanya kazi. Tumekubaliana? So mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Lang'ata, na mimi nimekuja hapa makusudi kwa sababu we want to make this program a reality and we want every Kenyan to own a decent home in the Republic of Kenya. Nishawauliza magavana wengine wa taifa letu la Kenya katika miji yetu yote waanze kupanga ardhi mahali tutafanya mambo ya affordable housing, kwa sababu tunataka kubadilisha sura ya kila mji katika taifa letu la Kenya, na tutengeneze taifa ambayo sisi wote tutajivunia kuita ndio kwetu nyumbani. Tumekubaliana jameni? Vile vile wakati tunapanga hii kazi, tunapanga sio kwa sababu tunahitaji manyumba peke yake, tunapanga vile vile kwa sababu inatupatia nafasi ya ajira. Nimesema katika hii mpango hapa, si ni kweli? Katika hii mpango hapa tutakuwa na nafasi ya ajira ya vijana 2,500 katika hii mpango. Najua nyinyi mumeniambia ya kwamba mnataka ile kazi ya kazi mtaani. Munisikize, sikizeni. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana, tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi mia, hiyo sikizeni. Hiyo kazi ya mtaani, hakuna kazi ya mtaani tena. Kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Na nimemwambia huyu muungwana, wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra, ndio watakuwa wa kwanza. Jambo la pili, mulikuwa mnaajiriwa watu 500 kwa kila ward, si namna hiyo? Watu 500 kwa ward, ambayo ilikuwa watu 2500. Sio 2500 ndio watatusaidia kujenga hii nyumba? Na tukianzisha ile Soweto B, Soweto C, tutakuwa na watu wengine 2500. Na tukianzisha ile Soweto D, tutakuwa na wengine 2500.
Sasa ile mlikuwa mnaniuliza kazi, si ndio hiyo? Vile vile na sio hapa peke yake, tutaanzisha ujenzi wa manyumba katika kila constituency hapa Nairobi. Pale Makongeni mahali tunajenga nyumba karibu 25,000. Tutahitaji vijana zaidi ya 20,000 watusaidie kwa hiyo kazi. Kwa hivyo tutapanga nafasi ya ajira ya kutosha bila ya kutumia vijana wetu kwenda kuokota takataka. Kazi ya kuokota takataka ni ya Gavana Sakaja. Aokote takataka apeleke kule kwa mambo mahali inapelekwa takataka. Si ni kweli?